Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebane, hii ni EX, yani Extra Extreme, na story ambazo za trend na kumake headline kinoma noma ndo sehemu yake ama ndo mahala pake. Ebane, kutana na mimi Slim GR_255, unaweza ukanipata mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu as I told you. Ebane, wakati ngoma ambayo imeweza kutambulishwa jana ambapo imeweza kumshirikisha msanii kutoka 254 na maanisha nchini Kenya Willy Paul, ambapo ameweza kuwa featured na msanii Alikiba na Ommy Dimpoz, ikifanya vizuri sana na feedback tumeweza kuziona katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kuonesha kwamba watu design fulani hivyo wameweza kupokea wimbo huu hapo fresh na vizuri zaidi na zaidi. Lakini story nzima ni kuhusiana na ukaribu wa Ommy Dimpoz na Bidada Zari the Boss Lady na Alikiba akiwemo. Yani Alikiba ameweza kutajwa katika ukaribu huu hapo. Je, kuna kitu gani ambacho Bidada Zari the Boss Lady ameweza kukizungumzia kuhusiana na ukaribu wake wa yeye na Ommy Dimpoz? Bana, don't go nowhere, stay tuned. Kitu cha msingi zaidi na zaidi ni kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukidropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ni kitu cha msingi na zaidi, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Bana, kuhusiana na story nzima ama mchongo mzima ni kuhusiana na ukaribu wa Bidada Zari the Boss Lady na Ommy Dimpoz, yani Omari Nyembo. Bana, tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz ni msanii ambaye alikuwa ana ukaribu sana na msanii DiamondPlutnumz, na tunafahamu kabisa walikuwa ni washikaji wa karibu, ambapo ukaribu wa DiamondPlutnumz na Ommy Dimpoz ama Omari Nyembo uliweza kufifia. Hii ni mara baada ya sintofahamu ambapo tuliweza kuona matusi na vijembe mitandaoni. Hii ni mara baada ya wao kurushiana maneno na mwisho siku mpaka wakaingiza wazazi na ishu kama zile pale, na mpaka watu wakaanza kuingilia kati, na mwisho siku tukaona kama design fulani hivi imeisha. Ila kitu ambacho watu wengi hawakuweza kukitegemea ni kumuona Ommy Dimpoz yuko karibu na official Alikiba ama King Kiba. Of course tunafahamu Alikiba na DiamondPlutnumz ni wasanii ambapo kibongobongo wanafanya vizuri sana na ni watu wengi wanawalinganisha ama kuwafananisha, lakini mpaka leo hivi sasa hatujawahi kumuona ama hatujajua ni nani zaidi kati ya wawili hao. Bana, kila mtu anafahamu kwamba ni nani anaweza zaidi kuliko mwenzake. Hiyo ni sio kazi yangu, lakini kitu cha msingi zaidi ni kuhusiana na issue ambayo Bidada Zari the Boss Lady aliweza kufunguka na aliweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na ukaribu wake, na aliweza kusema kwamba nimeweza kusikia maneno mengi sana na nimeweza kuona vitu vingi sana watu wakiviposti katika mitandao ya kijamii, lakini ukweli na ujua mimi. Na aliweza kuzungumzia issue ambayo iliweza kuwafanya wao kuwa karibu kati yake na Ommy Dimpoz. Bana, nimekuambia kwamba Alikiba ameweza kuhusishwa. Bidada Zari the Boss Lady anasema kuna tamasha ambalo umeweza kuliandaa linaweza kufanyika tarehe 31 mwezi huu hapa Agasti pale nchini Kenya. Kwa hiyo waliweza kukutana na Ommy Dimpoz na akasema Ommy Dimpoz ni mtu ambaye anaweza kuwepo ama ni kijana ambaye ana influence kubwa. Akasema kwamba tukipata vijana kama nyie 10 ili tamasha litakuwa limefaana sana na litakuwa ni zuri zaidi. Sasa Ommy Dimpoz mwisho wa siku akaonekana amepiga picha, lakini alikuwa anapiga picha na Bidada Zari the Boss Lady. Bidada Zari the Boss Lady akawa anajishtukia, lakini Ommy Dimpoz akamwambia bana, watajua wao, acha waseme. Hicho ndio kitu ambacho Bidada Zari aliweza kuzungumzia. Lakini another issue aliweza kuongezea ni kuhusiana na kusema kwamba aliweza kujiuza na kupewa kama dola 20,000 hivi, sijui dola 20 aweze kulala kwa siku moja. Akasema kama unaona mimi nilipewa dola 20 na ni rahisi na inaniingizia, ama uliona kwamba nimefaidi sana, na unaweza ukafanya kitu kama hicho ukapewa dola 20, ama kama mwili wako una thamani ya hiyo dola 20 unaweza ukafanya hivyo ukalala na mtu. Bana, si maneno yangu, ni maneno ya Bidada Zari the Boss Lady. Na moja kati ya interview aliweza kuzungumzia mambo hayo hapo na kufunguka vitu vingi sana. Bana, sasa Ommy Dimpoz aliweza kuhusishwa kwamba kuna tamasha ambalo ataweza kulifanya katika Kenya ama katika ardhi ile pale ya nchini Kenya, na Alikiba, watu wanasema Alikiba anaweza kawepo. Sasa Alikiba ameweza kuachia ngoma yake kama nilivyokuambia hapo mwanzo, wako watatu, yuko yeye, Ommy Dimpoz na Willy Paul kutoka Kenya. Tunafahamu Willy Paul ni msanii ambaye Kenya ana Anazingatiwa sana na anafanya vizuri sana. Kibongobongo alishawahi kufanya kolabo nyingi, ni ukiangalia alishafanya kolabo na Wasafi, kuna Rayvanny, na alishawahi kufanya kolabo na bidada ambaye anafahamika kwa jina la Official Nandy, naye aliweza kutisha sana ama aliweza kufanya vizuri sana. Je, unachukuliaje hii ngoma kama umeweza kuisikiliza ama collaboration hii hapa ya watu watatu? Willy Paul ameshawahi kufanya ngoma na watu wa Wasafi na hivi sasa kafanya na KingsMusic, na this time around tunaona Bi ZariThebosslady ameweza kufunguka na kuongelea kuhusiana na ukaribu wake na Ommy Dimpoz. Watu wanasema kwamba Ommy Dimpoz anataka kurudisha mashambulizi kwa DiamondPlutnumz, na Bi ZariThebosslady tunafahamu ni baby mama ambaye amezaa watoto wawili na DiamondPlutnumz. Je, unahisi inaweza ikamtoa DiamondPlutnumz mchezoni ama ni figisu figisu tu za watu wa mitandaoni? Bana, mimi unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, hii ilikuwa ni EX and Extra Extreme. Tutakuwa tunakutana hapa kila siku, na kitu cha msingi zaidi na zaidi ni kudropisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye. Ciao.